Shemeji, sioni kama kitendo ambacho umeniambia naweza fanya. Manake sisi hatujazoea. Hatujazoea tangu nizaliwe, hata kwetu hatujaifanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hapana. Tafadhali naomba tu niache niende.
Wewe chunga kauli yako. Mila na desturi lazima zifuatwe. We mpumbavu ni wewe. Rudi ndani, nenda ukafanye kile kinachotakiwa. Haiwezekani kakangu azikwe mnara ukiwa umesimama na wewe uko. Kinachotakiwa choma ndani, nenda kafanye kile kinachotakiwa. Halafu ukitokea umeshika mimba, huyo mtoto anatakiwa aitwe msiba. Umenielewa? Hivi unatuchukuliaje ukoo wetu wewe? Ukoo wetu uko very strong kwenye mila na desturi. Siwezi kukubali huo ujinga ambao unataka kufanya hapa. Rudi ndani. Unatuchukuliaje wewe? Nini?
Kaka nakuomba.
Tulia.
Kaka nakuomba, usifanye hivyo.
Sikiliza.
Kaka nakuomba. Kaka nakuomba, nakuomba usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo kaka. Nakuomba. Nakuomba usifanye hivyo. Kaka tulia, usifanye hivyo.
Sasa hapa na acha uoga woga wako wewe, unaleta mambo gani hayo?
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Pamela, Pamela, jina lako nalitamka. Pamela, Pamela, moyo wangu nawe watamka. Uko kama wimbo wa bahari unavyocheza. Shemeji yangu Pamela, wewe ni nyota yenye mwangaza. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine kama.
Ndugu yangu, najua inaumiza sana, inaumiza roho sana. Mandinga alikuwa rafiki yangu, lakini hapa mtaa mambo hayaeleweki. Mara nasikia amekufa na hii ugonjwa hii sijui nini, naona ni unafiki, inaumiza. Ndio maana nimekuja hapa kwako ili nijue zaidi ni nini ilimsababisha akufe, maana inaniumiza sana.
Huu mtaa tunaujua. Born here here. Tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Habari unazosikia mtaani ni unafiki. Ukweli naujua mimi ndugu yake au bla zangu aliyelala pale ndani. Ugonjwa uliomuua Mandingo ni mbaya na unatafuna kila mtu. Sasa mtashangaa watu waanze kutengeneza maneno, mara hili mara hili mara hili, mara amerogwa kuba babake. Sikilizeni, mimi ndo na uchungu wa ndugu yangu, najua nini ndugu yangu amekufa nacho. Okay, haya, mfurahie sasa, mfurahie sasa.
Jua inaumiza.
Okay, Mandingo amekufa na ukimwi.
Hey. Hey. Ukimwi
Nakupenda sana Pamela, at the waves love the shore. Hakuna sera, nuru yako inang'aa kama nyota za angani. Usiku wa giza.
Uzandiki, unyonywa, uponjo, mtaa unaongea usenge tuko unazungumza vitu vya ovyo ovyo. Amerogwa, ehe, aliiba. What kind of nonsense inahusu nini nyinyi? Yes, amekufa na ukimwi. Is my brother. Alikuwa rafiki yako pia. Sitataka kusikia hizo habari tena mimi. Na kulia mtaa watu wanaonyonywa, wana maneno maneno madogo madogo, nonsense.
Tena.
Habari ndio hiyo. Ushajua ukweli kuhusu ndugu yangu. So calm down, shut up your mouth. Na wewe hapo ushasikia hizo habari. Mtoto wa kike jikaze na ujishikilie, sio kwenda kuanza kuongea unywanywa tu. Nimekupa taarifa kwa sababu huyu ni ploti mwenzio hapa karibu.
Hey.
Nakupenda sana Pamela, at the waves love the shore.
Shemeji, mila na desturi nishamaliza kama vile ulivyoniambia, lakini umenifanya nikafanya kitendo ambacho sijai nikakifanya tangu nizaliwe. Kwa hiyo naomba waite mandugu zako wafanye mipango ya kumzika mume wangu.
Mandingo, Mandingo kipenzi changu, ndugu yangu, kakangu, nitatunza heshima yako na legacy yako ambayo umeiacha duniani. Chochote ulichoandika na kukisema nitahakikisha na kiishi, ili kuhakikisha kule unapokwenda ukawe na amani kwamba tulio duniani tumetekeleza kile unachokitaka. Rest in peace, Mandingo.
Pamparam,
Shemeji, kwanza kabisa hongera, mila na desturi umezitimiza. Bila shaka huko waliko wazee wetu, mababu na mabibi wanashangilia, ila hatujakamilisha 100%. Ukishika mimba, huyu mtoto anatakiwa aitwe Msiba. Na hiyo haitoshi tu, nimepekua kwenye mfuko wa marehemu, nimekuta hii barua. Bila shaka unajua kusoma, naomba usome kwa sauti ili wote wasikie. Shika basi, mila na desturi zinazingatiwa na zinafuatwa. Naomba usome, toa sauti tusikie.
Najua nitakufa. Ugonjwa huu siwezi kupona. Mali zangu na mke wangu naomba apewe Baisa,
Wa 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 wa.
amlizie mke wangu, kumsimamia asipate tabu katika maisha yake.
Yesu wangu,
Mimi Madingo.
Jamani, wote mmesikia, si ndio?
siamini.
Shemeji yangu mzuri, nitakutunza na kukujali
Family kuna mambo haya.
as long as kuanzia leo wewe ni mke wangu. I love you.
Pamela, Pamela, jina lako nalitamka. Pamela.
Pamela, Pamela, jina lako nalitamka. Pamela, Pamela, moyo wangu nawe watamka. Uko kama wimbo wa bahari unavyocheza. Shemeji yangu Pamela, wewe ni nyota yenye mwangaza. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine kama.
Ai, nini? Nini Pamela? Hebu acha hii mlango kwanza niangalie. Toka! Unafunga mlango nini? Huyu mtoto anakimbia nini? Ah? Mtoto huyu anakimbia nini? Wa! Hey. Yaani huyu Pamela amekuja anakimbia nini? Anakimbia nini hawa? Huyu mtoto anakimbia nini? Mbona sioni? Pamela. Nini unakimbia?
Mama, funga mlango, funga mlango. Funga tu, funga tu hivyo hivyo. Usifungue.
Nini?
Mama. Shemeji.
Nini Pamela?
Shemeji. Shemeji ananifuata nyuma.
Hebu kaa hapa chini utulie kwanza.
Shemeji yangu ananifuata nyuma. Ananifuata nyuma.
Umekimbia kutoka wapi?
Usifungue mlango, usifungue.
Nafungua, nataka kuona nini unakimbia.
Hapana mama. Nitakuelezea kila kitu tafadhali usifungue. Nitakuelezea kila kitu.
Hey.
Usifungue mama.
Mwanangu.
Shemeji yako hapo nje. Ni kama ananifuata mama.
Ndio huyo anagonga.
Mama usifungue mama.
Ah, hebu niache pita huko ndani nione ni nini. Lazima nijue ni nini kinachoendelea.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Okay, samahani. Bila shaka mwanao amefika hapa.
Tayari amefika.
Okay, sawa. Kuna mazungumzo kidogo nilikuwa nahitaji kuzungumza naye.
Shida gani ambayo amefika akikimbia hivyo?
Ndio maana nataka tuzungumze mama. Kwani kuna shida? Basi mama mkwe wetu. Kwa nahitaji tuzungumze kidogo.
Sasa mimi ni mamko, lakini vile ameingia ndio imenishangaza.
Kawaida tu ni kukwaruzana vijana.
Ulikuwa unampiga au nini?
Hapana, hapana mama.
Sawa, tukae pale.
Sawa. Kwanza samahani sana mama, na pia shikamoo. Kingine nataka nikueleze ili uweze kujua kwa nini
Sawa, unieleze.
kuna purukushani kati ya mtoto wako amekuja akiwa anakimbia na mimi nimekuja hapa nilikuwa nafuatia. Kwa tamaduni za kabila letu, inapotokea mume amefariki, cha kwanza kabisa mke anatakiwa kulisiwa. Na cha pili, kama ikitokea mume amekufa katika mazingira ambayo labda walikuwa kwenye tendo au walikuwa katika mazingira ya kutaka kufanya, mke anatakiwa kumalizia safari,
Mke?
alale na maiti ya mumewe,
Wewe. Mke afanye nini?
alale na maiti ya mumewe.
Mke alale na maiti ya mumewe.
Mila na desturi zinatufunga. Asipofanya hayo, kuna laana au matukio mabaya ambayo yatatukuta kwenye ukoo wetu. Binafsi sikutaka hilo jambo litokee, nikaanza kumwelekeza kwa nguvu, Purukushani mpaka akakimbia.
Aje? Kwa hivyo unataka kusema ya kwamba umechukua binti wangu mukaimweka akalala na maiti au una
Hiyo ndio hali halisi. Anatakiwa alale na maiti, alale na marehemu. Yule ni mume wake, wamekuwa wakishia kitanda siku zote, kwa hiyo anatakiwa wafanye.
wewe tangia lini? Tangia lini? Tangia lini binti wangu alale na maiti?
Hizo ni tamaduni za ukoo wetu.
Kwa hivyo itendeke tamaduni ya kwenu au ya hapa kwetu? Mbona hapa kwetu iwezekani?
Wewe mbona nini sasa? Hebu elewa kwamba hizo ni mila na desturi za ukoo wetu ambazo anatakiwa zifuate yeye, kwa sababu yeye tumemuoa kutoka kwenye ukoo huu, amekuja kwenye ukoo wetu. Na hata kama sijatumia mila na desturi, Biblia inasema kabisa mke au mtoto au mwanamke ataacha wazazi wake na kuambatana na mume wake.
Haiwezekani. Usinichezee. Haiwezekani. Wewe
Haiwezekani nini?
okinyal wewe, usinichezee wewe. Ndio maana unakimbiza Pamela hivyo. Kweli mtoto wangu hata sijui ako na njaa tangia lini? Kabisa unakimbiza binti wangu.
Ndio, atakiwa alale na mumewe.
Ofuo manade ni. Ni bende biro kae nini wacho na ni nyathina onind gi ng'ama osetho. Ni kitgi. Ma nyalo chwada pat sasawa bong'eya. Kwanza ni jui.
Wewe mama unanitukana au unaongea nini?
Anyalo chwadi apat.
Unasemaje?
Naweza nikakusilapu, siwezi nikakuogopa. Wewe, owacho na gik moko mofuo ka. Ni be obiro nyisa ni nyathina olawo nyathina e kor pap.
Wewe anyalo padidi mwenyewe. Wewe vipi unanitukana? Pumbavu mwenyewe bana. Unaniambia maneno gani? Ulitaka uniheshimu kama mkwe, pia nimekuja hapa kwa heshima kuongea na wewe, alafu unaanza kuniambia anyalo padridi. Kuwa na heshima bwana wewe.
Awacho ni anyalo goyi.
Goi goi mwenyewe.
Ok ibi tugo gi nyathina. Na nimekuambia hutacheza na mtoto wangu na tena uende. Na nimekuambia iwe kifo, iwe uzima, mtoto wangu atarudi kwenu.
Asirudi kwenu vipi? Mmechukua pesa zetu, mmechukua ng'ombe wetu, nitamtoa huyo mtoto.
Hawezi. Acha ng'ombe ni nini? Wewe ni mfugo. Ng'ombe ni mfugo. Nimesema ng'ombe ni mfugo, usinilete. Hebu nenda. Dakika moja upotee. Hala mofuo ya banya goyo. Anya goyi kata gi kidi.
Nakupenda sana Pamela, at the waves love the shore. Hakuna sera, nuru yako inang'aa kama nyota za angani. Usiku wa giza, wewe ni taa yangu ya ndani. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine kama. Unatabasamu linaweza leta.
Mama, kilichonileta hapa, acha tu nikwambie. Ukweli ni kuwa mume wangu alifariki
Lini?
siku 3 zilizopita. Lakini mama, yule shemeji yangu akaniambia nifanye kitu ambacho sijawahi nikafanya, hata sijawahi kuona hapa nyumbani kanyi tukipata msiba kuna venye huwa mnafanya.
Ni mjinga kweli kweli. Unaona wewe shemeji yako?
Ndio
Leo amenipata lakini endelea.
mama, kinaniuma sana, kinaniuma sana wakati
Hapana. Punguza hasira kwanza uongee na mimi. Yule nishamfukuza hawezi rudi hapa saizi. Hebu punguza hasira uongee. We Pamela, unataka kuaje leo? Okay?
ni sawa. Inaniuma ndio. Lakini amenilazimisha mpaka nikalala na
Ulishalala? Ulishalala? Au ndio bado ulikuwa unaenda kulala?
ndio mama.
Huyu kijana amefanyia mwanangu nini? Pamela, ulishalala na maiti?
Baisa, hebu nisikilize tafadhali. Unaweza kumbuka ile wakati ulikuwa unakimbiza msemeji?
Ya, nakumbuka wakati namkimbiza shemeji yangu. Ehe, unataka kusema nini au kuna nini?
Kuna nyoka kubwa sana ambayo ilikuwa limejitokezea, watu wakatawanyika.
Nyoka mkubwa. Ah, okay, sikiliza. Ni nyoka mkubwa mweusi ametokea, si ndio?
Ndio mama, lakini alinilazimisha nikalala naye.
Yaani chenye huyu kijana ananiambia hapa ilishatendeka.
Hakuna venye ningefanya, maanake niende nilibaki naye kama shemeji yangu.
Pamela, pole mwana. Kwa kimila yetu si vizuri. Tatafuta mganga wapi mwanangu? Tatafuta mganga wapi Pamela? Usilie mama, pole. Itabidi nitafute mganga. Haitendeki katika mila yetu, haitendeki. Haitendeki katika mila yetu. Kwa kweli hawa wameua mtoto yangu. Nini ulikuwa? Wameua mtoto yangu. Lakini hautakufa. Itabidi nitafute mganga. Pole mwanangu. Pole. Hawa walikuwa kabila gani? Na wamekutendea kitendo ka aina gani?
Mimi nimerudi kwa sababu mimi ni mwanaume, manake siogopi kiumbe kama hivyo.
Sikiliza Newton. Mila na desturi zinapovunjwa, mababu na mabibi au mizimu ya makabila yetu yenye asili yetu huwa inatuma salamu, na njia mojawapo ya kutuma salamu ndio kama hii. Umesema ni nyoka mweusi mkubwa. Sawa, asante kwa taarifa, lakini pia Wache umbea, wache unyanywa. Kile ulichokiona kiishie kubaki kwenye moyo wako. Shikilia kwenye moyo wako kama mwanaume. Sio huna kaba unaanza kuongea ongea huko tumeona nyoka mkubwa nini na nini. That nonsense. You understand?
Mandingo, Mandingo, kama ninachokiona ni sahihi, najua wapi tumekosea. Mila na desturi kuna sehemu tumezikanganya, kwa hiyo hatuko sahihi. Hivyo naomba uniwie radhi na unipe muda kidogo. Kama kuna sehemu mila na desturi tumezikosea au bado hatujazikamilisha, unipe muda ili tuweze kulikamilisha. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha heshima yako au legacy yako duniani inabaki kwa kuheshimiwa kama ilivyokuwa. Samahani, naomba tupe muda tu kidogo kwa ajili ya kuliweka sawa hili.
Kunalitamka Pamela, Pamela, moyo wangu nawe watamka, uko kama wimbo wa bahari unavyocheza. Shemeji yangu Pamela, wewe ni nyota yenye mwangaza. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela.
Nimemwona hapa. Ama na kama namwaza tu sana. Yesu, pumzike kwa amani mume wangu. Mbona wanitesa? Lazima nitamwambia mama. Nitamwelezea mama. Yeye ndiye atanielekeza jinsi nitakavyofanya. Acha tu nimalize kuosha vyombo. Ulishakufa. Hapa.
Nakupenda sana Pamela, at the waves love the shore. Hakuna sera, nuru yako inang'aa kama nyota za angani. Usiku wa giza, wewe ni taa yangu ya ndani. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela. Pamela, Pamela, jina lako nalitamka. Pamela, Pamela, moyo wangu nawe watamka. Uko kama wimbo wa bahari unavyocheza. Shemeji yangu Pamela, wewe ni nyota yenye mwangaza. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine kama.
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see his glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. Oh, I know who I am. Raise your voice and shout it. Oh.
Mbona unakaa umepagawa? Kwani ulikuwa unakimbia nini?
Lakini shemeji, nimekuona huko ama uko nimekuona huko? Hata sielewi nasema nini. Hapana shemeji. Kuna mtu alikuwa ananifuata nyuma, so ndo maana nilikuwa nakimbia. Vipi, ulikuwa unanifuata mimi au waenda wapi?
Ni sawa kama ulikuwa unakimbiza mtu, sawa. Mbona huji kwenye mpango ya mazishi?
Lakini shemeji, mbona nikumbushe maneno ya mume wangu? Hata hivyo shemeji, lazima niwepo kwenye mazishi. Nitakuja. Unajua taratibu za kimila za huku na huku lazima nizifuatilie, so usijali, nitakuwa nanyi. Nitakuja, usijali.
Sawa shemeji, nakuelewa.
Lakini mbona amejitokeza? Alikuwa wapi huyo? Lakini ni kama alikuwa ananifuata mimi.
Kandi umenye neza ko nawe byogushikira.
Ni sawa.
Bemuntu ukunda wese gira icyo no kwibariza hari icyo wabona.
Hello?
Hello.
Samahani, samahani sana. Nipe muda kidogo basi wa kunisikiliza.
Nakusikia, sema unachotaka.
Sijui nitumie jina gani la busara ili uweze kunisikiliza. Shemeji, sijui mpenzi, maana okay. Okay, ngoja tulie kama mimi ni shemeji tu. Okay. Naomba unisikilize shemeji yangu. Unajua mila na desturi ni kitu cha asili katika ukoo fulani. Kila ambacho unakifanya najua hukijui madhara yake au matatizo yake au makubwa ambayo yanaweza kaja kutokea, najua huyajui. Sasa kwa historia tu fupi ni kwamba sisi tulizaliwa mapacha, mimi na Mandingo, na hatukupatikana hivi hivi. Sisi ni watoto wa dawa. Sasa tunatakiwa tuishi katika misingi ya kama vile tulivyopatikana. Yaani mimi mtoto wa dawa na marehemu naye ni mtoto wa dawa. Tusipoishi katika zile njia ambazo mababu na mabibi wanataka, tutakufa ghafla na vifo vya ajabu. Shemeji, sikiliza, sikiliza.
Aya, nisikize na mimi sasa.
Ngoja kwanza, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hebu tulia, tulia kwanza, tulia tu.
Ni kwamba nahitaji uje tumalize kile tulichokianza, ili ndugu yangu kule anakopumzika akapumzike kwa amani, asiweze kutusumbua, kwa sababu sisi tulio hai ndio tutasumbuliwa.
Nisikize na mimi tena. Nikwambie kitu? Si wanipata vizuri? Nikwambie kitu?
Matatizo ndio yatatuandama sisi tulio hai. Yeye ameshapumzika, lakini bado hajapumzika kabisa. Ndio maana anaendelea kurudi na kutukumbusha kile ambacho tunataka tufanye. Shemeji,
Iwe mwanzo tena mwisho wa kunipigia. Umenisikia?
Nadhani umenielewa. Usinipigie tena, manake mila na desturi zenu ni huko huko, si kwetu sisi huku. Sawa? Umenielewa?
Pamela, hujui unachokifanya. Pamela, haujui kile unachokifanya, kile unachokiandaa Pamela. Kwani utayaweza kuyabeba haya majanga ambayo yanakuja Pamela? Kwani usisikilize mimi nikuonyeshe utaratibu wa kuishi vile inavyotakiwa Pamela? Pamela, Pamela, kuna shida gani ya wewe kuwa mke wangu na ushabaki mjane?
Mandingo, tafadhali naomba uvumilie kidogo tu. Nitatumia nguvu na akili yangu yote ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Muda kidogo tu. Haya yote yanayotokea yananyima sasa muda wa kuconcentrate kuhangaikia haki yako, lakini najua vile ambavyo mabibi na mababu watafanya nikitokea nimepuuza na kuziacha hizi mila na desturi zikanyagwe kama hivi, lakini please nipe muda kidogo.
Umechelewa sana kufanya maamuzi. Kumbuka, utakufa tu. Mila na desturi zisipofuatwa, utakufa tu. Anko, bila shaka upo nyumbani anko. Ni mimi mjomba wako. Hebu naomba njoo mara moja hapa dukani, kuna mahitaji tuje tununue na unisaidie kubeba pia.
Pamela, Pamela, jina lako nalitamka. Pamela, Pamela, moyo wangu nawe watamka. Uko kama wimbo wa bahari unavyocheza. Shemeji yangu Pamela, wewe ni nyota yenye mwangaza. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine kama. Nakupenda sana Pamela, at the waves love the shore. Hakuna sera, nuru yako inang'aa kama nyota za angani. Usiku wa giza, wewe ni taa yangu ya ndani. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine kama. Unatabasamu linaweza leta jua, macho yako kama maji ya bahari ya bluu ya pweza, hata upepo wa bahari unakushangilia. Pamela, oh Pamela, roho yangu nafurahisha. Pamela, Pamela, jina lako nalitamka. Pamela, Pamela, moyo wangu nawe watamka. Uko kama wimbo wa bahari unavyocheza. Shemeji yangu Pamela, wewe ni nyota yenye mwangaza. Shemeji Pamela, moyo wangu wa moto. Shemeji Pamela, uko juu ya loto. Nakuita Pamela, nakupenda sana. Nakuita Pamela, hakuna mwingine.